For the public consumption. Gentleman is here.
Huu ni muonekano mpya wa rapper The Game ambao ametuonesha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na tumekwisha kumzoea. Rapper huyu ni mtu ambaye anakuwa na low cut kwenye kichwa, ama hata kama ana nywele basi utaona amezisuka, lakini kwa sasa ameamua kuziachia kama hivi, lakini pia ndevu zake kuziachia kwa wingi pia na kutengeneza muonekano ama look alike ya baba yake mzazi ambaye alifariki mwaka 2018. So hii ni post ambayo alishare siku ya jana Januari 17 kwenye kumbukizi ya takriban miaka 6 tangu afariki baba yake. Yani baba yake mzazi alifariki mwaka 2018 Januari 17, na kwa siku ya jana ilikuwa ni kumbukizi ya babake huyo aitwaye George Taylor tangu kufariki kwake. Kwenye picha kwanza inamuonesha yeye na picha zinazofuata ni yeye pamoja na kakake na babao mzazi, kama umeonavyo mzee huyu akiwa na nywele nyingi, lakini pia akiwa na mfanano mkubwa sana na The Game. Sasa kwenye caption akasindikiza na maneno yasemayo, Januari 17 mwaka 2018 nilikupoteza baba yangu, imetimia miaka 6 sasa. Ukaribu wetu haukuwa mzuri sana, lakini naweza kusema kwamba kwa vitu ambavyo umevifanya na ambavyo haukuvifanya, lakini uliniongoza na kunifanya niweze kusonga mbele, na kama kuna kitu chochote sikujifunza kutokea kwako, nilijifunza kutokujutia kwa lolote kwa jinsi nilivyo. Kisha kaandika RIP mzee wangu, ninazidi kufanana kabisa na wewe, na sijui kama hili ni zuri ama baya. Nikikumbuka kwa kipindi kile nilikuwa nikikwambia kuwa ulikuwa mkorofi sana kipindi ambacho nilikuwa mdogo. Ona tunafanana paka pua. Nakumbuka uliniambia kuwa nitakuja kuwa na pua kubwa kama ya kwako. Kisha kameka emoji ya kushangaa. Sasa hii ni post ambayo imeweza kuwa kivutio kwa watu wengi sana, hasa wengi wakiguswa na taarifa hii kuwa babake alifariki muda kidogo umeshapita, takriban miaka 6 sasa, lakini wengi wamevutiwa na mfanano wa baba mzazi wa The Game na The Game mwenyewe. Yani ukitazama picha hii hapo The Game akiwa amebebwa na babake, na ukitazama picha hii ya mwanzo unaona kuna mfanano mkubwa sana, na hii ni kutokana tu na ambacho amekifanya The Game kukuza ama kuziacha nywele zake kwa wingi, na hata ukitazama sura tu yenyewe inajieleza kuwa hapa ni look alike kati ya baba na mtoto. Kitu kingine tu kikubwa ambacho unapaswa kufahamu ni kuwa The Game amekulia kwenye maisha ya magenge pamoja na uhalifu, kwani hata babake mzazi aitwaye George Taylor na mkewe Rayton Baker, hao wote walikuwa ni memba wa genge liitwalo Crep Street Gang, na hayo ndio maisha ambayo The Game alikulia, kwani hata kaka yake alikuwa ni moja kati ya viongozi wakubwa kwenye genge jingine liitwalo Cedar Block Pure Bloods. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.